Hapa na pale tunaweza tukaanguka, hapa na pale tunaweza tukajikwaa, lakini katika maanguko yetu tunafanya nini? Kutoka kwa mama yetu wa kwanza Eva tunajifunza kuwajibika, kwamba tunapotenda kitu fulani tuwajibike kulingana na hicho kilichotokea. Mwenyezi Mungu baada ya anguko kupitia mwanamke huyu aliyetumia ushawishi wake kumshawishi Adamu, hivyo hivyo anaamua kupitia kwa mwanamke tena kuleta ukombozi. Tukisoma kitabu hicho hicho cha Mwanzo sura ya 3 aya 15, jinsi Mungu alivyoamua kutoa ahadi ya ukombozi kupitia huyo mwanamke, kwa maana ya kwamba kama ambavyo anguko la mwanadamu lilipitia mwanamke, vivyo hivyo hata ukombozi wake utapitia kwa huyo huyo mwanamke Eva wa pili, ambaye ndiye mama yetu, Mama Bikira Maria, anaposema kwamba Bwana Mungu akamwambia nyoka, aya 14, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Aya ya 15 anasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Mwenyezi Mungu anaweka ahadi tena, kupitia huyu huyu mwanamke katika uzao wake tutakombolewa. Akaweka uadui kati ya Ibilisi nasi wanadamu, katika uzao wake na uzao wa mwanadamu, kwa maana Kristo ambaye ni mzao wa Mama Bikira Maria ndiye aliyekuja kutukomboa tena kwa nguvu. Tunajifunza mambo mengi kutoka kwa hao akina mama mashuhuri katika maandiko matakatifu na jinsi ambavyo walishiriki katika ukombozi wa mwanadamu. Mama wa pili ambaye nimechagua tumtumie ni Sara, mke wa Abrahamu. Sote tunatambua kwamba mama huyu alikuwa mgumba, hakuwa na mtoto. Miaka imeenda, anafikia uzee, hana mtoto, lakini shauku yake ni kupata mtoto. Mwenyezi Mungu amemwahidi Abrahamu kwamba atampatia mtoto, tena sio mtoto tu, watoto wengi, taifa kubwa. Lakini mke wake wala hana mtoto. Lakini mama huyu katika mazingira kama hayo anaonesha uvumilivu wake, akiwa na imani kwa Mwenyezi Mungu, tena akiwa na subira. Juzi niliona ka kibonzo kamoja, walikuwa wameandika kichwa cha habari pale, wanasema kwamba jamani, tunaposali tuwe wavumilivu. Alafu wakachora kikatuni fulani ambacho bwana mmoja alikuwa anasali, yeye anasali, anaomba gari, anamwomba Mwenyezi Mungu gari, amesali amesali. Basi malaika alikuwa anasikiliza ile sala, akasema aha, anaomba gari, basi sawa, nipeleke maombi yake kwa Mungu. Akatoka hapo spidi, akakutana na malaika mwingine, akamwambia mtu fulani anaomba apate gari, peleka ombi huko mbele. Malaika yule naye mbio kwa spidi kali, akakutana na malaika mwingine, mtu fulani anaomba gari. Cheni ile kaenda mnyororo ule mpaka kwa Mwenyezi Mungu. Basi Mungu akasikia maombi yale, akampatia yule bwana kale kagari. Kakaanza kurudi sasa kutoka mbinguni huko Anapewa malaika kukaleta. Yule wa kwanza kule hivyo hivyo, kama taarifa zilivyoenda, na hivyo zinarudi hatua kwa hatua. Kundi la kwanza akapeleka kwenye kundi la pili, ampelekeni fulani gari aliomba, mpelekeni fulani, mpaka yule malaika wa mwisho ambaye alipokea lile ombi kutoka kwa huyu bwana, anapokea ile gari kwenda kumpelekea, hayupo tena. Yule bwana aliyekuwa anaomba gari yuko wapi? Ameshatoka kanisani, yupo kwa waganga. Kwa nini? Ameona sala inachelewa kujibiwa, imechelewa. Tunajua Mungu hakawii, wakati wa Mungu ni sahihi, kinyume na huyu mama yetu wa imani Sara, ambaye alikaa kwa subira akiamini kwa Mwenyezi Mungu na akasema wakati utafika. Alipoona kwamba pengine sio kupitia yeye, akamruhusu Abrahamu azae pengine kupitia mjakazi wake Hajiri, Hagai. Lakini Mwenyezi Mungu alimwambia sawa, anaweza akazaa mtoto kupitia huko, lakini hakika atampatia baraka huyu mama kwa wakati wake. Kweli wakati ulipofikia akazaa mtoto Isaka, na ndiko ukoo huu wa Bwana wetu Yesu Kristo tukihesabu kutoka kwa Abrahamu unapitia huko kwa Isaka.